Wadau wa lugha ya Kiswahili kutoka nchi mbalimbali duniani wamekutana mjini Arusha katika Chuo cha Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa kuadhimisha miaka 50 tangu lugha hiyo kuanza kufundishwa chuoni hapo na kujadili mustakabali wa Kiswahili kwa miaka 50 ijayo. Ezra Mbogori ni mkuu wa chuo hicho, amesema pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo katika ufundishaji, chuo hicho kimefanikiwa kufundisha Kiswahili kwa wageni zaidi ya 8,000.
Tunaona sasa kwa miaka 50 ijayo tungependa kuwafunza wengi zaidi. Kwa hiyo tunatafuta mbinu za kueneza lugha ya Kiswahili. Mwaka wa 2050 Afrika itakuwa na watu takriban bilioni 4.5. Sasa tunaona ingefaa kama tungefunza Kiswahili kwa watu wengi ilifikia kama bilioni 1 hivi ama zaidi. Ikifikia hapo basi Kiswahili itakuwa lugha ile kubwa kabisa.
Akiwasilisha mada kuhusu mustakabali wa lugha ya Kiswahili kwa miaka 50 ijayo, mhadhiri mstaafu Amur Abdallah Hamisi amesema lugha ya Kiswahili ni kati ya lugha zinazokuwa kwa kasi duniani, lakini wapo baadhi ya watu wanaoitumia vibaya katika mitandao ya kijamii.
Wataalamu wa Kiswahili wapambane na wachafuzi wa lugha wanaojitokeza kwa kasi kutokana na kukua kwa mitandao ya kijamii. Mitandao hii itumike kuwa ni chachu ya kuharakisha maendeleo na matumizi sahihi ya Kiswahili ili kuweza kueneza Kiswahili chenye ufasaha.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Nicholas Benjamin William amesema taasisi zinazohusika na kukuza Kiswahili hazina budi kuongeza kasi ya kuitangaza lugha hiyo.
Ni muhimu kuongeza kasi na kuimarisha ushirikiano wenu na mabaraza ya Kiswahili na Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Aidha, miaka 50 ijayo ilenge kuifanyia lugha ya Kiswahili itamalaki nchi zote za Afrika na duniani kwa ujumla.
Chuo cha Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa kilianza kufundisha lugha ya Kiswahili na utamaduni wake kuanzia mwaka 1967 kwa wanafunzi wa kujitolea kutoka nchini Denmark, ambapo kwa sasa lugha hiyo inafundishwa kwenye mataifa mengi zaidi. Saumu Mavura, TBC, Arusha.